Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mamlaka ya uchaguzi imejiandaaje na uchaguzi mkuu ujao?
Wiki chache zilizopita kulikuwa kuna mchakato huu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, si ndio jamani? Na lengo kuu hasa la kujiandikisha ilikuwa ili wananchi wapate shahada ya kujitambulisha kama wewe ni mpiga kura. Leo basi tutaangalia jinsi mamlaka hii ya uchaguzi imejiandaa vipi, lakini kabla hatujaenda huko lazima tuulize kwanza, nyinyi wa Tanzania ambao ndio mtakaopiga kura mmejiandaa vipi?
Mimi nimejiandaa vizuri, niko tayari kupiga kura
Umejiandaa vipi sasa? Umejiandaa vipi? Unajua mtu akijiandaa kwa ajili ya mgeni anamtayarishia chakula na nini na nini. Sasa wewe umejiandaa vipi?
ya kwa sababu na kadi ile ya mpiga kura ambayo nilichukua siku ile rasmi. Kwa nasubiri siku ile asubuhi, tawahi mapema kituoni.
Mimi binafsi nimejiandaa vizuri kwa uchaguzi huu wa 2015. Kwanza nimetunza shahada yangu vizuri. Pili, nimejiandaa kufanya mabadiliko katika nchi yangu kwa sababu nina nia ya kuona serikali nyingine mpya ambayo itaniongoza vizuri na kunifikisha katika malengo yangu ambayo ninayakusudia. Kwa sababu tumeona serikali nyingi zimeongoza kwa kipindi hiki, vijana wengi sana tumeamka na tunataka mabadiliko ya hali ya juu kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na maisha ya watoto wetu wajao.
Basi kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate undani wa mada, ili tupate mwanga zaidi katika hii mada ya leo. Twendeni kwenye Zamandani.
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa maandalizi yanaendelea vizuri na tayari tumekwisha anza kupokea baadhi ya vifaa vinavyohusika na masuala ya uchaguzi. Kuanzia tarehe 11 mizigo mbalimbali imeanza kuingia. Vifaa kwa mfano kituturi, kwa Kiswahili kinaitwa hivyo, lakini ni polling booth, pale mahali ambapo mpiga kura anakwenda kupigia kura yake. Pia tumepokea maboksi ya kuingiza karatasi zile za kura na stationery mbalimbali tayari zimekwisha ingia. Kitu ambacho bado ni karatasi zile za wagombea maarufu kama ballot paper, ambapo mpiga kura siku hiyo atatiki mtu ambaye amemchagua kuwa kiongozi wake. Kupiga kura katika mfumo wetu tuliouzoea, unalikuta daftari kituoni, unaonyesha kadi yako, unapewa karatasi zako za kupigia kura, unatumbukiza, umemaliza kazi yako, unaondoka. Changamoto tutakazozipata labda ni tunavyoanza kuzisafirisha. Kama unavyojua jiografia ya nchi yetu ni kubwa sana, kuna maeneo tata, lakini ni lazima hiyo mizigo ifike. Kwa wale ambao walikuwa wana uhitaji mkubwa zaidi ambao ni walemavu wasioona, vikao mbalimbali na tume vimefanyika, wamefikia makubaliano aina ya karatasi ambazo watazitumia ambazo zitawawezesha wao kuweza kupiga kura. Lakini hapa tulipo tunatarajia kukutana na walemavu sasa wa aina zote, ambao wengine kikubwa sana wanachokihitaji ni kupata ile huduma mapema anapofika. Kwa upande wa kupiga kura hakuna mabadiliko yoyote. BVR tumeitumia, tumebadilisha mfumo wa kuchukua taarifa za wapiga kura kutoka ule tuliokuwa nao mwanzo, tumeenda kidigitali zaidi. Wakati ule ilikuwa mtu anaweka dole gumba moja, sasa ukija kulilinganisha kama lilikosewa kuwekwa basi ni tabu. Lakini kama mlivyoona safari hii imekuwa rahisi hata kuwabaini watu waliojiandikisha mara mbili. Taarifa zote za wapiga kura ziko kwenye mtandao zaidi, kwenye database ya makanzi data Kiswahili wanasema cha tume. Kwa hiyo mabadiliko makubwa, na sababu kubwa ya ballot paper kutokuwa tayari zina maandalizi yake. Kama mnavyojua, kuna zoezi kwanza linafanyika la uteuzi. Baada ya uteuzi zile taarifa zinachakatwa ili wagombea wote watokee kwenye karatasi moja.
Baada ya hiyo Zamandani, wangapi kati yetu walishawahi kupiga kura? Naomba mnionyeshe kwa vidole tafadhali. Wewe wala usinyooshe.
Hiyo bado nilikuwa nangoja wanyoroshe.
Wanga asilimia mama uko hujawahi kupiga kura? Ah, okay.
Wale wawili tu mwisho ndio.
Wewe umeshawahi kupiga, wengi mmeshawahi kupiga kura.
Sawa.
Okay.
Labda kwa wale ambao mmepiga kura, mheshimiwa hapo, tupe uzoefu wako, kura inapigwaje?
Kwanza pale kunakuwa na karatasi, alafu tena kuna unapewa na peni. Unachofanya ni wakati huo unaweka kidole, alafu unapiga tiki rais, mbunge na diwani.
Tunasema kwamba vijana tumejiandikisha kwa wingi sana, hilo kweli, Lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukaja kushangaa kitaka kikaja kutuangusha. Kitu gani? Unajua siku ya tarehe 25 si siku nyeti sana kama tarehe 24. Kwa sababu ya unajua tarehe 24 ni siku kama tunaita ya mkesha.
Hebu tuambie tarehe 24.
Si unanielewa? Na katika fikra zangu nahisi kama nafikiri inawezekana kati ya Jumamosi tarehe 24, si ndio? Kitu kama hicho.
Jumamosi
Itakuwa Jumamosi. Na kumbuka ile inaangukia siku ambazo ni ya weekend, ambayo unakumbuka kwamba hata kama sio uchaguzi, mara nyingi vijana ile siku ile, kwa sababu anajua Jumapili haendi kazini. Kwa anachokifanya yeye sasa, analewa mwingine, anakuwa anafanya vitu tofauti, kwa sababu anajua hata nikiamka kesho saa 4 saa 5 hamna shida. Ikifika tarehe 25 unamkuta eti yeye kijana kajiandikisha, ikifika ile siku ya tarehe 24, tarehe 25 basi kalala na kadi yake, kwa sababu keshalewa tayari, keshavuta, kafanya vitu tofauti, mwingine hivi. Kwa unakuta ikishafika ile siku tu kalala,
Hivi saa
anapiga kura kitandani.
anakuja kushangaa ya.
ngapi? Ngoja kwanza, saa ngapi? Nyinyi mnajua ni saa ngapi unaweza kupiga kura?
At
Unajua saa ngapi? Maka onyesha kidole kabla masaa yetu saa.
Saa 1 asubuhi.
Saa 1 mpaka saa 11 kwa kumbukumbu zangu. Alafu naweza saa 1 mpaka saa 10.
Ni saa 1 mpaka saa 10.
Basi nimekosea kidogo. Alafu naweza nikasema kwamba mimi kama kijana nimejiandikisha kupata kadi ya kupiga kura, na sio kujiandikisha tu, nimehakikisha kwenye simu kwamba jina langu halijakosewa, ndipo sahihi. Nimehakikisha kama zaidi ya almost kama mara tatu hivi.
Nyie mnaona siku ile moja tu inatosha?
Na mimi swali langu kubwa sana.
Kaka pale katikati, hujajibu swali, lipa nauli kaka.
Toa hoja yako.
Wewe unaona siku moja ile inatosha? Kuanzia saa 1 mpaka saa 10 inatosha?
Haitoshi.
Kwa nini unasema haitoshi?
Watanzania tupo wengi sana, haiwezi kutosha hiyo siku moja.
Mbona miaka mingine ilitosha?
Imekuwaje mwaka?
Miaka mingine sasa, miaka mingine walikuwa wengi hawapigi kura, vijana wengi walikuwa hawapigi kura.
Mtu mwingine labda mtazamo.
Kwa hiyo tipo hii tumeongezeka.
Lakini kama utajipanga vizuri ni kwamba mtu akiingia pale dakika kadhaa katoka, dakika kadhaa katoka, haichukui muda mrefu.
Nikirudisha kumbukumbu zangu nyuma, uchaguzi mwaka 2000 na ngapi, 2010 kama sikosei, 2010. Nilimshuhudia mamangu kwamba mamangu yeye alienda kupiga kura. Na mamangu nilimshuhudia kama alienda kupiga kura na akarudi, alikosa kupiga kura kwa sababu ya nini?
Sauti yako lakini rafiki yangu.
Ya foleni. Na kipindi kile uchaguzi wa mwaka ule sidhani kama walitumia wiki zote, wiki moja na siku kadhaa. Na nafikiri walitumia siku 4 si kujiandikisha.
Mimi nadhani NEC wamejiandaa vya kutosha, na nikisema vya kutosha na maana yani habari zao zote tunazipata kwa sababu tupo kwenye digital, si ndio?
Sababu hapo utajikuta watu hawatapiga kura watu wengi.
Kwa wanasema wameboresha uchaguzi na umekuwa kisasa zaidi.
Kama nilivyokuambia, vijana wengi walikuwa hawapigi kura, sasa hivi ni wengi sana wanaotaka kupiga kura, kwa hiyo haitatosha.
Ila ukizungumzia kuhusu kujiandikisha na upigaji kura ni vitu viwili tofauti. Kipindi cha kujiandikisha, kwanza vitendea kazi vilikuwa ni vichache. Unakuta ofisi nzima kuna vitendea kazi viwili, kwa hiyo foleni lazima inakuwa kubwa. Kwa kama mashine zitakuwa za kutosha, upigaji kura ni simple, kwa sababu hata dakika moja haichukui. Unafika, una saini, unaweka tiki, unaondoka, anaingia mwingine. Kwa kama vitendea kazi vitakuwa ni vingi, hakuna tatizo. Siku moja ni kubwa sana.
Mi naamini tume itafanya vizuri kwa sababu sio tume ambayo ni inafanya kazi pale, kuna watu ambao inawapa kazi kwa ajili ya kufanya kile kitu iwasaidie. Kwa hiyo tume itakuwa inalaumiwa sana kama vile nini, lakini kumbe watendaji wake ndio wanafanya nini, wanawaumiza. Kwa wale watendaji ambao wanapata nafasi hiyo waitumie vizuri, watimize wajibu wao, kila kitu kitakuwa sawa.
Kingine kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tupate elimu mapema kabla ya siku haijafika. Kuna kitu ambacho kinachanganya hapa Watanzania wote, of course hata mimi. Ina maana kwamba katika swala kwamba umejiandikisha Mbagala alafu umekuja kupata ghafla kabla ya uchaguzi, ghafla umepata safari, aidha umefia au mambo ambayo huwezi kujizuia, unakuta mtu kaenda Tanga alafu siku ya uchaguzi imemkuta kule. Sawa. Hili swala bado linatuchanganya. Mwingine anakwambia umpigii diwani wala nani, unampigia rais. Mwingine anakwambia haiwezekani kwa sababu inabidi. Kwa hiyo hapa kuna utata. Hili swala inabidi wafanye mpango, walirekebishe, kila mtu aelewe mapema kabla hiyo tarehe. Sembuse bila hivyo inaweza ikatuletea matatizo makubwa sana, na of course pengine hata kama mtu tumejiandikisha kula vijana ukajikuta hujapiga kula.
Na mimi tuna matumaini kwamba ulichosema wenyewe wanakisikia na watakifanyia kazi ili kila mtu ajue.
Yeah. Yes. Hii yeah. Yaani wajue hilo. Hilo swali linatuumiza sana. Hata mimi sielewi. Yaani najaribisha kuchukua huku nachukua huku sipati jibu. Ina maana naamini kabisa mtu anaweza kabaki na kadi bila kufanya lolote.
Sawa. Kaka, ulikuwa unataka kusema mwisho?
Kweli kabisa.
Hii ni onyo kwa Tanzania wote. Siku ile tarehe 25 Watu waende wapige kura kituoni. Ukishapiga kura, rudi nyumbani, waache kufanya vikundi pale na kufanya fujo, ili tupige kura kwa amani.
Yaani kukuchochea kule.
Sawa. Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea, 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 lakini hapa kinachoonekana elimu bado, elimu ya kupiga kura bado, na ni muhimu sana kwa Mtanzania, na ni acha tu kuwa muhimu, na ni haki yake kwa Mtanzania yote ambaye atapiga kura siku hiyo awe na elimu ya upigaji kura, ili makosa yale yanayotokea yasitokee, kwa sababu hayana ulazima kama mtu ana elimu jamani, si ndio Masai?
Sana sana sana. Ndio, ndio. Kuna jamaa mmoja ananifurahisha, anasema siku hiyo tarehe 24 ndio siku ambayo natakiwa ukuwe makini kuliko 25.
Ni kweli
Inanifurahisha, anasema mtu usije ukalewa mpaka asubuhi ukaamuka ukajikuta umepiga kura ndani kwako, kwa sababu unaenda unaamuka kura watu walishapiga, unatoka na kitambulisho chako unaambiwa tayari, unakuta unapiga kura
Washapiga.
ni muhimu, lakini unajua umeongea kitu cha maana sana,
kitandani.
Yes, ni kitu muhimu.
kwa sababu ni siku ya weekend, Jumamosi, kila mtu party na nini, unaona, ndio maana alikuwa anacheka.
Watu wengi pati. Nasema baadaye anakuambia nimeibiwa, kula tumeibiwa.
Ni kweli kabisa,
Kumbe hajaenda piga kura.
Ndio.
lakini ndio hivyo. Lakini Masai, kuna watu wengine ambao wangependa nao kutoa hoja kuhusu hii mada yetu, wafanyaje?
Tembeleni tu kurasa yetu ya Facebook hapo, unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi ili na wewe uwe mojawapo, tembelea hapo hapo, utaona ramani yetu asubuhi tutakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi basi tupate break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke hapo.